Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan na hii ni Bambara TV ndani ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kikao hichi cha kheri, kikao kitakachokuelimisha na kuhabarisha vilivyo ndani ya dini yako. Leo niliye naye ni shekhe mashuhuri sana, kiongozi wa Al-Hikma Foundation, muhadhir wa kimataifa, kipenzi cha watu wa Burundi, Sheikh Nuruddin Kishki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Shekhe, hakika maneno ya ukweli yanatoka moyoni na ulimi umewekwa rasmi ili kuthibitisha yaliyomo moyoni. Kiukweli nimefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Alhamdulillah, karibu sana.
Shekhe, imefahamika kuwa au inatambulika kuwa wewe ni mtu wa Qur'an na umekuwa mstari wa mbele kabisa katika kuitetea pindi inapokuja hatari ya kuiweka dosari Qur'an. Shekhe, ni upi utumiaji sahihi wa Qur'ani katika kujitibia Muislamu?
Bismillah rahman rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza kabisa nikukaribishe mtangazaji wa Bambara TV, TV ambayo inapatikana kule Burundi na watazamaji wake kwa ujumla, karibuni sana katika haya mahojiano mafupi hapa nyumbani kwangu jijini Dar es Salaam. Nimefurahi kutembelewa na Bambara TV, lakini pia nimefurahi kuwa na kijana wetu Sheikh Isa Kishki na vile vile Sheikh Abdul Rashid Uthman. Ni furaha kubwa sana kwangu kutembelewa na mashekhe hawa vijana wachipukizi kabisa, madai wa kisasa kabisa. Moja kwa moja nikijibu swali upi swali nasema
Ni upi utumiaji sahihi wa Qur'ani katika kujitibia Muislamu?
upi utumiaji sahihi wa mtu kujitibia kwa Qur'ani tukufu? Kwanza mtazamaji, ningelipenda ufahamu ya kuwa Qur'an tukufu ni tiba, Qur'an tukufu ni ponyo, na hayo yamesemwa ndani ya Qur'ani tukufu. Na Qur'an tukufu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yametoka direct kwake biwasitati Jibril, kupitia Jibril alayhi salam hadi katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika suratu Shuara Allah anasema wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Na Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kiumbe kama wanavyodai baadhi ya watu. Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaongea kupitia wasita ya Jibril alayhi salam, na yakashushwa katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani kama tunavyofahamu rasmi imeshushwa usiku wa Lailatul Qadri, ikiwa imekamilika mashafu nzima juzuu 30 sura 114 kutoka katika Lauhul Mahfudh kuja hadi katika mbingu ya dunia. Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni ponyo. Ndani ya Qur'ani Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha katika Qur'ani yale ambayo yaliyokuwa ponyo na rahma kwa waumini. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika suratu Fussilat, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa, sema Qur'ani hii kwa wale walioamini ni hidaya, ni uongofu na ni ponyo. Utumiaji sahihi wa mtu Muislam kujitibia kwa Qur'ani tukufu ni Muislam kuisoma Qur'ani kwa nia ya shifa. Muislam anapohisi anaumwa, hajisikii vizuri, anaruhusiwa na anatakiwa ajifanyie ruqya ya kisheria yeye mwenyewe. Na asli ya ruqya ya kisheria ni mtu kujisomea mwenyewe. Kwa mfano, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotaka kuweka ubavu wake wa kulia katika tandiko lake usiku, Bimaana anapotaka kulala alikuwa akikusanya viganja vyake viwili akisoma qul huwallahu ahad mara tatu, kisha anapuliza, kisha anajipaka kuanzia kichwani, usoni, mwili mzima. Anasoma tena mara ya pili qul huwallahu ahad, anajipuliza, anajipaka, na mara ya tatu. Kisha anasoma qul a'udhu birabbil falaq, anasoma, anajipuliza, anajipaka, vivyo hivyo mara tatu. Kisha anakuja anajisomea qul a'udhu birabbin nas, kila anaposoma anajipuliza. Hata alipokuwa mgonjwa katika sakaratul maut, Bibi Aisha anasema nilikuwa nikichukua mikono yake, viganja vyake viwili, nikiyasomea Qur'ani, kisha nampaka yeye mwenyewe kwa viganja vyake viwili. Akaulizwa, kwa nini wewe usisome kwa viganja vyako mwenyewe ukapuliza kisha ukampaka? Akasema hapana, viganja vyake ni vina baraka zaidi kuliko viganja vyangu. Kwa hiyo utumiaji sahihi wa Muislam kuitumia Qur'ani kama tiba ni ajisomee mwenyewe Qur'an kama anaweza kuisoma, apulize katika viganja vyake viwili, ajipakaze katika mwili wake kuanzia kichwani na mwili mzima pale ambapo atakuwa anaweza kupafikia. Naam.
Naam. Sheikh, je, mtu anaweza kujitibia kupitia Qur'ani na baadaye isimpe shifa yoyote?
Sisi tunaamini Qur'an tukufu ni dawa, Qur'an tukufu ni ponyo, na hii inanikumbusha ile hadithi ya sahaba mmoja ambaye alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, ndugu yangu anaumwa tumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, isqihi asalan, mpe asali. Akampa asali. Akarudi kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, bado anaumwa na maumivu yanazidi. Mtume akamwambia, isqihi asala, mpe asali. Akampa. Akarudi tena Rasulullah mara ya tatu, bado anaumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqa Allah, Allah amesema kweli kwamba asali ni ponyo. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas, na tumbo la ndugu yako limesema uongo. Ikiwa hadithi hii yathibitisha kwamba asali original ni tiba, japokuwa yule mtu ameitumia asali lakini bado akawa anaumwa tumbo, na Mtume hakuikadhibisha ile asali, akasema Allah amesema kweli, asali ni tiba, kwa hiyo imemtibia, lakini tumbo la ndugu yako ndio limesema uongo. Hii maana yake Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni ponyo. Na kama walivyosema maulama wa Kiislamu katika masharti matatu ya ruqya ya kisheria, sharti la kwanza antakuna bilkitabi wassunna walad'iyati almashru'a. Ruqya ya kisheria inapaswa iwe kwa kitabu, yani kwa Qur'an na kwa sunna, na vile vile dua za kisheria zilizothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharti la pili antakuna billugha alarabiyya, antakuna billughati alarabiyyati au bima yu'rafu ma'naha. Ruqya ya kisheria iwe kwa lugha ya Kiarabu au kwa lugha ambayo maana yake itaeleweka na kufahamika. Sharti la tatu an ya'taqida, awe ni mwenye kuamini yule anayefanya ruqya, annaha sababun, hii ruqya ni sababu tu, wa anna shafi huwa Allah, na mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapojisomea Qur'an, wewe unatakiwa uweke yaqini zote, imani zote, imani yote, yaqini zote ya kwamba haya ni maneno ya Allah, yataniponya kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sheikh, kwa mwanamke ikiwa atakuwa katika hali ya hedhi, je, inafaa kujitibia kwa Qur'ani?
Naam, mwanamke akiwa katika hedhi, maulama watukufu wa Kiislamu wameikhtilafiana juu ya kuisoma kwake Qur'an. Karibia wote wanakataza asiishike Qur'an, lakini wanakubali aisome an dhahri alghaib, kwa ghaibu, kwa mdomo. Kwa hivyo mwanamke akiwa katika hedhi anaweza kujifanyia ruqya, aya za ponyo, aya za shifa, aya za kinga, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul huwallahu ahad, suratul Fatiha, ayatul Kursi, aya za mwisho katika suratul Baqara, akajisomea kama tiba na yafaa, hakuna tatizo. Bali hata mwanamke akiwa katika hedhi yafaa pia kumfanyia ruqya, kumsomea kisomo cha Qur'an ikiwa yeye hawezi kusoma haijui Qur'an, hakuisoma Qur'an. Kwa hiyo hakuna tatizo katika hilo, maulama hivi ndivyo walivyosema. Wallahu a'lam.
Naam. Shukrani Shekhe kwa faida hizi. Shekhe, tumepata kujua kuwa Qur'ani ni tiba kweli. Naam. Je, tunafahamu kabisa, tunataka tuweke wazi. Je, kuna sura maalumu kwa ajili ya kujitibia au ni Qur'ani nzima kwa ujumla?
Kuna kauli mbili katika mbele ya maulama. Wako waliosema Qur'ani yote ni tiba, yote, kwa sababu ni maneno ya Allah, na wako waliosema ndani ya Qur'ani kuna aya na sura za tiba, na ushahidi wao wanunazzilu minal Qur'ani, min wamesema litabiidhi, ikiwa na maana tutateremsha miongoni mwa Qur'ani. Kwa hivyo hii ni ikhtilafu ya maulama, lakini mimi nachoamini Qur'ani ni maneno ya Allah na Qur'ani ni ponyo, lakini ni vizuri mtu kama anajisomea ajisomee hasa zile aya na zile sura ambazo zinahusu hasa matatizo yake. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana adhkari na dua ambazo alikuwa akijisomea kama vile a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq na dua mbalimbali. Alipoteremshiwa almuawwidhataini qul wallahu qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, amepunguza sana kusoma zile dua, akawa badala yake anasoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Kwa hivyo kama mtu ni mgonjwa anaweza akasoma sana hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijisomea. Mfano, mtu anahisi ana uchawi, sawa, ziko aya maalum za kusoma kwa ajili ya gonjwa la uchawi. Mfano Suratul Fatiha, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, Ayatul Kursi, amana ar-rasulu, aya tano za mwanzoni katika Suratul Baqara. Aya za sihri zipo, mfano wa auhaina ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Na nyingine falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Anaweza hasa akasoma kutokana na tatizo lake aliyoko nalo, anaweza kusoma kama ni sihri ajisomea aya za sihri, kama ni kinga asome aya za kinga, zipo Ayatul Kursi ni katika aya za kinga. Kwa hivyo japo kuwa Qur'ani yote ni baraka, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, kitabu tumekuteremshewe Muhammad ni chenye kubarikiwa, kilichobarikiwa. Qur'ani yote ni baraka, Qur'ani yote ni shifa, lakini ndani ya Qur'ani kuna zile sura na aya maalumu mahsusi zinazohusiana na tiba. Wallahu alam.
Naam. Shekhe, tumalize kwa kutoa wasia kwamba kwa watu wanaosema kwamba kila kukicha nasoma Qur'ani ila sipati kupata hiyo tiba inayoelezwa ndani ya Qur'ani, upi wasia ambao unaupeleka kwa watu kama hawa?
Si maneno mazuri kusema kwamba najisomea sana Qur'an na sioni mabadiliko na sipati kupona. Haya maneno sio mazuri. Tufahamu ya kuwa ruqya ya kisheria ni sababu tu, na ashafi huwa Allah, mponyaji siku zote ni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka, ukisoma Suratul Fatiha tu mara moja mara tatu anakuponya tatizo lake, na asipotaka unaweza kusoma hata mara 1000 na usipone. Kwa nini? Kwa sababu anakupima, anakupima. Kwa hiyo ni vizuri na ni vema Muislamu awe ana yaqini ya hali ya juu na awe ana sidqi, ukweli wa hali ya juu na imani ya hali ya juu juu ya Qur'an tukufu, na wala usiseme kwamba najisomea sana siponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yustajabu li ahadikum ma lam yastajil au ma lam yataajjal, mmoja wenu Allah atampokelea dua zake na maombi yake ikiwa hana pupa. Kwa hiyo usiwe na pupa, fanya subira na amini ya kuwa siku zote mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dua, visomo hivi ni sababu, na Allah anasema fa'alun lima yurid, yeye anafanya anavyotaka. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin.
Wala hamtotaka isipokuwa kile atakachokitaka Allah mlezi wa ulimwengu. Kwa hiyo maneno kama haya kwamba nasoma sana sipati mabadiliko, siponi, haya maneno yanaweza kawa yakakupelekea katika kufuru. Nasema kufuru kama kitendo na sisemi kafiri moja kwa moja kama mtendaji. Na wasomi wanajua na watu wa tauhidi wanajua na kusudia nini, yanaweza kukupeleka katika kufuru. Kwa hiyo tujiepushe na maneno kama haya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye Waislamu wote wenye matatizo kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Shukran Sheikh kwa kutupa nafasi hii ya kufanya mahojiano na wewe. Tumepata faida kubwa sana katika kipindi hichi Habarika vilivyo ndani ya dini yako. Naam Sheikh, ningependa uizungumzie Bambara TV na kuwafanya wapenzi wa Bambara TV wazidi kuendelea kuifuatilia na kupata kuijua dini yao vilivyo kabisa.
Mpenzi mtazamaji wa Bambara TV popote pale ulipo duniani, katika social media hasa katika YouTube kuna channel nyingi sana, na asilimia kubwa katika channel hizo ni channel za haram, channel za batil na channel za halali za da'wa zinazowaita watu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Ni Bambara TV ni miongoni mwazo. Na kuhusia na kujihusia mimi mwenyewe tuwe wenye kuangalia Bambara TV, tuisubscribe, tuifollow ili tuweze kufaidika na mengi kupitia mashekhe mbalimbali wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Naitwa Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ahdali maruf Nuruddin Kishki, nikiwa na kusemesha kupitia Bambara TV.
Naam, shukran. Shukran Sheikh, tunashukuru kabisa. Naam. Niliye naye ni muhadhir wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan. Nimepewa lakabu mpya siku hizi, naitwa mwana wa Sheikh Nuruddin Kishki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.